La ajira. Hili ni swali zuri, ni swali zuri kama ambavyo mnafahamu na nimeeleza pale mwanzo, si kwa wahitimu wa Tengeru tu, lakini kwa wahitimu wa maeneo wa vyuo vingi. Na ndio maana nadhani serikali imetoa maelekezo na mkazo mkubwa kutuelekeza vyuo si tu kuongeza idadi ya kozi na namba ya wanafunzi, lakini mwisho wa siku kujiuliza hao ambao tunawaongoza mwisho wa siku wanakwenda kuwa takwimu au wanakwenda kuwa msaada kwenye taifa. Na sisi nimesema pale mwanzo, jitihada ambazo tumezichukua kwanza ni kubadilisha hiyo mitaala, kuhakikisha kwamba maki kikubwa ni wanafunzi wanatoka kwanza wakiwa na mentality ya ajira. Kwa tumebadilisha mitaala kuwasaidia kufanya mindset transformation. Lakini kingine, hiki kituo sasa cha huduma tandao na ubunifu wa kidigitali, ambapo hiki sikusema hapa kwa sababu ya muda, lakini kinawasaidia wanafunzi mmoja mmoja au kwenye vikundi vyao kuweza kujiunga wakiwa chuoni. Wao mwanafunzi anaweza karipoti mwaka wa kwanza, tunawasaidia kujiunga kwenye vikundi. Kwa hiyo kuanzia pale wanaanza kupata mafunzo ya ujasiriamali, tunashirikiana na wenzetu wa SIDO, wenzetu wa VETA na mamlaka zingine. Kwa wanapokea mafunzo ya ujasiriamali na mafunzo ya maeneo mengine, lakini tunaunganisha na fursa kama vile mnafahamu kwenye ngazi ya halmashauri kuna fursa ya mikopo ile ya 442. Kwa kuna kasma pale ya vijana, lakini vijana wengi wanasubiri mpaka waweze kumaliza chuo. Sisi tunawafungua na kuwasaidia ya kwamba hapana, mnaweza mkasoma, mkajiorganize, mkaanzisha mradi, kwa sababu tunawafundisha hapa namna ya kutengeneza na kuandaa miradi. Mnaweza mkaandaa mradi wenu na mnaweza mka-access hizi fursa mkiwa hapa chuoni. By the time mnatoka chuoni tayari mkitawanyika, kila mtu anaweza akawa tayari ameshajiimarisha kwenye eneo fulani, au pengine mkawa na kitu ambacho tayari nyinyi wenyewe mmefungua. Kwa utaratibu huo, sikusema hapa mwanzo, kwa mwaka uliopita wahitimu 86 kwa utaratibu huo wameweza kujiajiri wao wenyewe kwenye maeneo tofauti tofauti, na wengine 22 wao wameajiriwa kwenye, hao ni straight baada ya kumaliza chuo. Lakini hatuwaachi. Hiki kituo cha huduma tandaa kinahudumia wanafunzi waliopo, waliomaliza na jamii kwa ujumla. Kwa hiyo bado huwa wanarudi wengine wanapata workspace, eneo la kufanyia kazi, lakini tunazidi kuwasaidia mawazo. Na sisi maana maendeleo ya jamii ni facilitation, ni uwezeshaji. Kwa hiyo tunawawezesha kuziona fursa mbalimbali, wakati mwingine kwa wadau wetu, wakati mwingine kuwafungulia na kuwapa taarifa sahihi. Hatuwezi kusema kwamba vijana wote wakitoka waajiriwe, lakini tunawatengenezea mazingira kwamba asiwe mzigo kwa mzazi, asiwe mzigo kwa nchi, yeye mwenyewe aweze kujiajiri. Na wengi kwa utaratibu huo tunaweza kuwasaidia wengi kuanza kuziona na kuzibaini fursa mbalimbali. Wanafunzi wengi wanawake, ndugu yangu Emmanuel ameuliza kwa nini? Kwanza ni sensa. Si sensa imetoka juzi ndugu Emmanuel. Na umeona kabisa kwamba wako wengi. Lakini hili jambo lina historia yake. Nimesema pale mwanzo kuna mabwana na mabibi maendeleo. Uzoefu unaonyesha mabibi maendeleo walifanya kazi kubwa sana ya uhamasishaji. Kwa historia, uzoefu unaonyesha hivyo, walifanya kazi kubwa sana ya uwezeshaji. Na kipindi kile hao mabibi maendeleo walikuwa ni watu ambao walikuwa wanaheshimika sana kwenye jamii zetu kwa ule uwezo ambao walikuwa wanakuja kuhamasisha wakina mama namna ya kunyonyesha. Hawa ni watu ambao walikuwa wanafanya vitu vingi. Afisa maendeleo ya jamii is a whole package. Yaani huyu mtu tukimwandaa anafanya vitu vingi. Kwa hiyo tuwashughulike na eneo la uwezeshaji hapa, wana masuala ya lishe, sababu tunawaandaa kwenye mapana yake. Sasa walifanya kazi kubwa sana. Tunaamini ya kwamba ile ilikuwa inavutia watu ambao walikuwa wanakuwa wanazazi, walikuwa wanaona kwamba huyu watu akiwa afisa maendeleo ya jamii anaweza akawa kama yule. Lakini sababu nyingine ni tofauti ya wanawake na wanaume kwenye kuwezesha na kushawishi jamii. Wanawake wana ushawishi mkubwa sana kwa maeneo mengi ambayo anafanya vizuri sana, afisa maendeleo ya jamii utamkuta ni mwanamke. Kwa hiyo sasa jamii naona huyu anafanya vizuri. Kwa hiyo na yenyewe sasa wengi wanatamani kusoma hivyo, lakini pengine ukichanganya hayo majibu matatu na sensa yanaweza yakawa ni jibu. Hatujafanya study bado, ingawa tumekuwa tukiuliza swali mara kwa mara.